Kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu na upako.
There is a difference between the power of God and anointing.
Wangapi wamewekwa na zile ibada za nyumbani?
How many people have these home sessions of prayer?
Hebu nyoosha mkono. Zile ibada za nyumbani usiku,
Those home sessions of prayers at night.
mnaanza na tenzi.
You begin with the hymns.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, hakuna kama wewe. Haya tuombe. Baba asante, Roho Mtakatifu asante. Wangapi wamekuwa na ibada za namna hiyo? Wangapi katikati ya ibada hizo mkiwa mnafanya zile ibada, ghafla mnashangaa mtu analipuka pepo?
As you are doing this kind of services, amidst someone manifests.
Hamjakemea, lakini unashangaa mtu ghafla ameanguka pa.
You have not rebuked.
Wangapi? Wangapi mliona kazi ya kulitoa hilo pepo ingawa ameanguka?
How many people experience how to take out the demon, even the person was down?
Punga mkono. Si mlimkamata kwa nguvu za Roho Mtakatifu?
You took that person by the power of Holy Spirit.
Sasa mbona hatoki?
Why can't the demon come out?
Mnakesha naye mpaka asubuhi. Fire!
You are toiling until morning.
Moto! Toka! Out! Unaendelea kukemea, unageuza hadi maji yanakuwa damu ya Yesu, si ndio?
You continue. We take water to make blood of Jesus Christ.
Si mambo yako yale unayasahau tena. Baba, kwa mamlaka niliyopewa na Roho Mtakatifu, nageuza maji haya kuwa Roho Mtakatifu.
Father, by the authority given by the Holy Spirit, I turn this water to be the blood of Jesus.
Halafu unampa jamaa, na jamaa anakunywa kudu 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 kudu.
And you give the person. The person drink all water.
Anasema,
And
asanteni kwa maji.
thank you for water.
Kesi iko pale pale.
We still have a case.
Mnaanza tena.
You begin afresh.
Unakumbuka kesho kazini.
Remember tomorrow I have to go to office.
Unasema mfungeni, mfungeni hapo chini.
Okay, tie him there.
Atarudi mwenyewe akitaka.
When he's ready, we'll come back.
Au wengine wakikutesa sana unapigia wachungaji usiku sasa. Hapo umeshakemea mpaka umechoka.
You have rebuked until you get tired.
Koo limeisha. Ndio unasema baba mchungaji,
The whole throat now is paining you.
mambo huku yameharibika.
Evangelist, things aren't working here.
Huyu binti sijategemea. Tulikuwa zetu tu tunaimba tenzi, tunaabudu hapa, ameanguka.
This lady, we are only singing.
Nini kilichotokea?
What happened?
Nguvu za Mungu zilishuka, lakini hizi nguvu za Mungu ziliposhuka katikati yenu hapakuwepo mwenye upako.
Power of God came down, but this power of God, when they came down amongst them, amongst you, there was no person with anointing.
Hayupo mwenye upako.
No one with anointing.
Kwa hiyo kila mtu mwingine atashika mguu huu,
So everyone was doing something. One will hold the leg, like that, like my story with Mbaruku.
kama ile story yangu na Mbaruku, sema amina. Unaikumbuka story ya Mbaruku ya kutoa mapepo?
Someone hold one leg. Yes.
Shika mguu huu, mwingine anashika mguu huu, mwingine mkono huu, mkono huu.
Hold one leg. Another one hold another leg. The hand, the hand.
Mlivyo hatari, eka na kidole kwenye kitovu.
So you also put a finger on the navel.
Nao mwingine anashika hapa.
Someone's holding the mouth.
Unatoka utoki.
Will you come out or not? Will you come out or not?
Unatoka utoki. Sitoki.
I don't go out.
Mnanijua?
Do you know me?
Unatoka utoki.
You come out or not?
Sitoki.
I don't go out.
Mbona nguvu za Mungu zimemkamata?
But the power of God has arrested him.
Lakini mbona hatoki?
But why can't he be cast out?
Watu hawajui kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu na upako.
People don't know there is a difference between the power of God and anointing of God.
The anointing upon somebody.
Upako juu ya mtu fulani.
Wakristo wengi wanatembea na nguvu za Mungu lakini hawaja advance kwenye eneo la upako.
Many Christians, they are walking with the power of God, lakini hawaja kwenda juu zaidi in the area of anointing.
Na upako ndio unaamua maisha.
And anointing is what decides on life.
Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
I say, you have anointed my head. You have anointed my head, and my cups flow over.
Upako ulio juu yako ndio unaamua uchumi wako uendaje.
Anointing upon you beside your economy.
Upako ulio juu yako ndio unaamua maisha yako ya kiroho yaweje.
Anointing upon you beside your spiritual life.
Upako ulio juu yako.
Anointing upon you.
Ukija kanisani hapa tunainua mikono, nguvu zinashuka, unazisikia.
You come to church, we lift hands, power comes down.
Na unasikia kabisa leo ibada ilikuwa na nguvu.
And you feel today, the service was powerful.
Kwa kweli ilikuwa na nini?
Truly, the service was powerful.
Unga mkono kama unanielewa. Kwa kweli ibada ilikuwa na nini?
Powerful.
Lakini imewashukia watu ambao ni empty.
But it has come upon people who wakuburu, tupu.
Hawana anointing juu yao.
They don't have upako.
Sasa ndo maana yule dada sasa mmekemea, mmechoka, halafu mnasema tumpeleke sasa kanisani, maana kwa kweli
That's what that sister, you rebuke when you got tired. So now, let's take him to church.
hata kama ni usiku wa manane mnamweka kwenye buti,
Even if it's past midnight, you take the woman in the boot of the car,
si ndio? Unamfunga mikono na miguu, unamweka na mtu anamkalia hapo juu namna hii.
and someone be there to press her down.
Kwa nini mnaipeleka kanisani?
Why do you take the person to church?
Wakati nguvu za Mungu zinashuka, mlikuwa wenyewe.
While
Nguvu zilishuka.
So power of God came down.
Lakini katikati yenu hapakuwa na mtu ambaye ana upako.
But amongst you, there was no one with anointing.
Upako ni tofauti na nguvu za Mungu. Is advanced.
Anointing.
Namna kuzigeuza nguvu za Mungu kuwa upako ni kitu kingine.
How to change power of God to become anointing, that's another thing altogether.
Mchungaji mmoja akaniuliza, evangelist,
One pastor asked me, evangelist,
kwa nini mimi naombea mapepo yanaanguka
why I'm praying for demons and they manifest, but they don't go out.
lakini hayatoki? Kuna tofauti ya pepo kumanifest na pepo kutoka.
There is a difference between manifestation of the demonic powers and to be cast out.
Wangapi wamenielewa? Fire. Hey!
Mortal.
Fire. Hey! Fire. Hey! Mimi nani? Bibi yake. Toka hapo ndo kuna kazi.
Now go out. That's where there is an assignment.
Hatutoki leo wala kesho.
We don't go out even today or tomorrow.
Ningekuwa na muda ningewaonyesha namna ya kugeuza nguvu kuwa upako.
If I had time, I'll show you how to change.
How to convert power to the anointing.
Namna kugeuza nguvu za Mungu kuwa upako.
There are three conditions.
Kuna hali tatu.
Major three conditions.
Kuna condition, the power of God inside of you to be transformed into anointing to give you results.
Hizi nguvu za Mungu zilizo ndani yako ziwe upako kwa ajili ya kukuletea matokeo. Condition ya kwanza kuu.
The first condition, the major one,
Hii najua utaishtuka.
I know you'll be shocked by this.
The main condition is love.
Condition ya kwanza ni upendo.
Hivi kweli Mungu aruhusu nguvu zake zije ndani yako? Si utakuwa kama wanafunzi wa Yesu. Walimwambiaje? Uturuhusu.
Allow fire.
Yesu alituma, si unasoma maandiko, Yesu aliwatuma wanafunzi wake wakamwandalie mkutano.
God sent disciples to prepare a sermon.
Kama nilivyomtuma mtumishi wa Mungu Joseph Arusha akaendelee na kazi.
As I sent minister of God sermon in Arusha to prepare the sermon.
Anaandaa mji ili Yesu aingie kwenye mji.
Is preparing a city for Jesus to come in.
Angalia, Yesu alipoenda kwenye ule mji, watu wa mji wakamkataa Yesu.
See, when Jesus went that city, those people denied Jesus.
Hatukutaki hapa, rudi ulipotoka.
We don't like you here. Go back where you come from.
Kile kitu kikawauma mitume.
That thing pained the disciples.
Yesu Luka sura ile ya 9 mstari wa 53, lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyowaelekezea uso wake kwenda Yerusalemu.
But
Mstari unaofuata, wanafunzi wake Yakobo na Yohana, hawa ni wana wa ngurumo, walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize kama Eliya naye alivyofanya. Angalia mstari unaofuata.
see next verse.
Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
So he turned around and warned them, you don't know.
Kuna watu hapa, umewahi kunisikia nikisema hapa, nikimwambia mtu utamjua Mungu wangu?
There are people here. You have heard me telling people, you know my God.
Wewe, umewahi kunisikia nikimwambia mtu namna hiyo? Hata adui.
You have heard me saying like that, even to the enemy.
That means I provoke the anointing of God to fight a guy.
And ndio kwa kufanya hivyo, ninaamsha upako wa Mungu upigane na huyo mtu.
Siku nikikwambia ya kwamba utamjua Mungu aliyeniita, maana yake ni nini?
The day I tell you, you know God who called me, it means
Nimezigeuza nguvu za Roho Mtakatifu kuwa upako kukupinga.
I've changed the power of the Spirit to become anointing against you.
Wanafunzi wa Yesu
The disciples of Jesus, they see
wanaona chuki zao zimewajaa moyoni, mnaachaje kumpokea Yesu?
their hatred in their hearts. How come you don't receive Jesus?
Halafu wana hasira, wanasema tuite moto kama Elia alivyoita moto.
And they are angry. Let's invite fire. Let's call fire to consume these people.
Wengi hamjafika kiwango cha kutembea na upako, kwa sababu hakika yake kuna watu mngewafanya vichaa.
Many, many do not reach the level of walking with the anointing. Surely some will make them mad.
Ungeamka asubuhi ukasema hivi,
You'll wake up in the morning and say,
hawaniheshimu kwenye hii ofisi eh?
they don't respect me in this office.
Kuanzia leo waarishe wote.
From today, all of them, Daria.
Naona waelewi nguvu nilionayo hawa.
I see they don't know my power.
Na ndio maana mtumishi, upendo ukiondoka,
That's why if the minister of God, there's no love in you,
haraka msukumo wa kulaani watu unaweza ukaja ndani yako.
immediately the drive to curse people enters you.
You curse them because no love in you.
Unaanza kuwalaani kwa sababu huna upendo ndani yako.
Watu wengi wameshindwa kuzigeuza nguvu za Mungu
Many people have failed to transform the powers of God
ziwe upako kwenye maisha yao.
to become anointing in their lives.
Na upako ndio unabadilisha maisha.
And the anointing is the transformer of life.
Upako ndio unabadilisha kesho ya mtu.
Anointing is the one that transforms tomorrow of somebody.
Nguvu za Mungu ziko kila mahali.
Power of God is everywhere.
Ukiziita hata hapa zipo.
When you call, even here, the power of God is here.
Zile nguvu zinakugeuzia nini?
That power of God, what do they transform?
Ndio maana unahisi nguvu za Mungu lakini maisha hayabadiliki.
And that's why you feel the power of God, but your life does not change.
Kwa habari ya nguvu za Mungu tu, how we test, jinsi ilivyo nzuri unajua.
About the power of God. Should I test how beautiful it is?
Lakini habari ya maisha kubadilika pale pale,
But about life changing, kweli, surely
hakika yake kuna watu hata waume zenu mngewaua.
some people would have killed even your husbands.
Yaani ungeamka usiku wa manane useme baba sasa namfuta.
You'll wake up past midnight and say, Daddy, I wipe him.
Na nikupe tu siri, na ndio maana kuna watu umewafuta mpaka leo hawajafutika wapo. Ni kwa sababu nguvu za kufuta unajihisi unazo, lakini kwa nini matokeo hayatokei?
And that's why
You don't have that anointing on.
you feel that power, but nothing happens because hauna upako.
Ndio utagundua kanisa likikosa upendo limekosa viwango vipya.
You'll come to know that when the church lacks love, it lacks new dimensions.
Kuna watu utawalaani alafu unawaendelea bado wapo.
You'll curse some people and you'll find them still going.
Na maisha yanaendelea mpera mpera.
And the life continues. It goes on.
Wanaoa wanaoana, wanajenga wanajengeana, wananunua magari wanaendelea na maisha.
They marry, they marry each other. They build, they build for each other. They buy cars and continue life.
Wewe unaangalia unasema mbona haitokei?
You look and say, why does not happen?
Mwanga wa kimataifa. Kuzigeuza nguvu za Mungu kuwa upako.
You have failed to transform the power of God, surely.
Hakika yake Mungu alipokuwa ananihamisha kutoka kwenye kiwango cha kuelewa nguvu za Mungu na upako, eneo la kwanza alikuwa analisisitiza asubuhi, mchana na jioni ni eneo la upendo.
When God took me to understand power of God and anointing,
Ndio maana mimi unaweza ukanifanyia vitu vyote unavyoweza kunifanyia.
the first area he emphasized was the issue of love.
Sio kwamba siumii, lakini nitanyamaza kimya kwa sababu nina uhakika chochote nitakachosema, oh, it must happen.
That's why you can do whatever you do to me, and I'll be patient. Why? Because of love. Kwa sababu kile ambacho nitasema kitakuwa na athari.
Ndio maana Daudi akasema usimnyooshe kidole, sio mwenye nguvu za Mungu, mpako wa mafuta wa Mungu.
That's why David say, don't point a finger to the anointed one of God.
Huna hela ingawa una nguvu za Mungu, kwa sababu hujajifunza namna kuzigeuza nguvu za Mungu kuwa upako wa hela.
You don't have money, although you have the power of God, because you have not learned to change the power of God into the anointing of money.
Huna hatua ingawa una nguvu za Mungu, kwa sababu hujajifunza namna kuzigeuza nguvu za Mungu.
You don't have a step, although you have the power of God, because you have not learned how to change the power of God.
Hizi nguvu za Mungu zigeuke ndani yako ziwe upako.
This power of God to be transformed inside of you, to become anointing.
Mtu mwenye upako wa hela kupitia Roho Mtakatifu,
A man with the anointing of money through Holy Spirit,
hakuna mradi atauomba wakamnyima,
there is no project you'll ask for will be denied.
kwa sababu huyu mtu anakuwa na utiisho. Mabosi wenyewe wanajiuliza una nini?
The bosses ask themselves, what do you have?
Wanasema mimi niko kawaida.
They say, I'm just normal.
Wanasema hii sio kawaida.
I said, no, this is not normal.
Ni nini umebeba?
What do you carry?
Wanasema mimi niko kawaida.
No, I'm just normal.
Sasa hii kazi tulishangaa sana, hatujaelewa umeipataje pataje.
You don't know how you got this job.
Mwenzako hapa alitaka kutoa hata milioni 2 hapa, na ametoa hela hii na wamekula hela yake na hawajampa kazi.
Someone want to give a bribe of 2 million. Someone gave the money, bribed the people, but he got no job.
Lakini tulipokuwaza wewe tukashangaa, kila mtu anasema inabidi upate wewe.
But when you thought about you, everyone joined, say, okay, you have to be employed.
Upako
Anointing and the power.
na nguvu. Wakristo wengi wameishia hapo.
Many, many Christians are there.
Ninyi watu, ningekuwa na muda ningewaonyesha kitu cha ajabu sana.
If I had time, I show you something strange.
Hamjasoma kwenye maandiko, malaika anapomtokea Mariamu anamwambiaje?
When the angel appears to Mary, he says, don't be afraid, Mary.
Usiogope Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia
Holy Spirit will overshadow you,
na uweza wa aliye juu utakufunika kama kivuli. Umewahi kusoma hapo?
and the power of the Most High will cover you.
Kwa nini anatofautisha Roho Mtakatifu
Why did she differentiate?
na anatofautisha uweza?
It differentiates the power.
Okay, hujanielewa. Hujasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
The Acts of Apostles chapter 1.
Hii tusome kuanzia mstari wa pili. Hata siku ile alipochukuliwa juu, aliwaagiza, alipokuwa amewaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Don't forget, he commanded them.
Usisahau aliwaamuru.
Ukristo is disvalid if you don't have Holy Spirit. You will be none in this kingdom if you don't have Holy Spirit.
Ukristo hauna maana kama ukimkataa Roho Mtakatifu.
Ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Endelea. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio utakaowarudishia Israeli ufalme? Mstari wa 7. Akawaagiza, akawaambia, si kazi yenu kujua wakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe. Endelea. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi na katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na katika miisho ya dunia. Angalia hapa kinachotangulia, sema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
It says, you shall receive power.
Unaweza ukavisoma kwa kuviunganisha, lakini haviungani.
You can connect, but you cannot join them together.
Nenda mstari unaofuata. Tatu tufike kama mstari wa 11. Akisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka hapo machoni pao. Mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama wale wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, watu wawili. Wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda mbinguni. Mstari unaofuata. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Angalia. Hata walipoingia wakapanda gorofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartolomayo na Mathayo na Yakobo wa Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake Mariamu na mama yake Yesu na ndugu zake. Angalia, siku zile akasimama Petro kati yao, ndugu, jumla yao ilipata 120. Akaanza kuzungumza nao. Nachotaka uone kwenye hayo maandiko, the same apply to Mariam.
What I want you to see ni jambo lile ambalo lilitokea kwa Mariamu.
Anaambiwa Roho Mtakatifu atakujilia, si ndio?
It was called the Holy Spirit will overshadow you
Alafu uweza wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako.
and the power of Most High God be upon you.
The same apply to apostles.
Jambo hilo linatokea pia kwa mtu.
Roho Mtakatifu atawajilia nanyi mtapokea nini?
Roho Mtakatifu will come upon you and you shall receive the power.
Sasa ni muhimu sana ujue kuonyesha, kujua tofauti kati ya nguvu
So it's important to know the difference between power which has come upon you and the Holy Spirit they have received.
iliyokuja juu yao na Roho Mtakatifu waliyempokea. We are talking the difference between anointing and God's power.
Tunazungumza tofauti kati ya upako na nguvu za Mungu.